Hii ni Mjini Shule ya Sibuka FM. Mimi ni Kiwewe Mchaga wa Kishumundu. Leo bwana nipo na Pius Mpenda, si ndio? Bwana bondia bwana. Yaani hapa nipo lakini moyo wangu unadundia nje ya shati. Yaani naogopa jamani, naogopa. Lakini leo tutaenda kupata mastori ya Mjini Shule. Bwana usione hivi watu maarufu washaingia kwenye Mjini Shule na washawahi kutapeliwa. Sasa watu wanataka kujiuliza, je, bondia kama wewe ushawahi kuingizwa Mjini Shule? Hii ni 94.5 ya Sibuka FM, mwanga wa maisha hewani. Jitambulishe jina lako, unaitwa nani na unafanya issue gani?
Ya, kwa majina naitwa Pius Mpenda. Mimi alimaarufu Solo, mimi ni bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania.
Bwana we.
Yeah.
Bwana we, ulivyotaja hivyo tu mimi damu kama imesimama. Bondia wa kulipwa kutoka Tanzania.
Yes, ni Tanzania. Yes.
Kwa hapa Tanzania unaishi sehemu gani?
Mi naishi kwa hapa Tanzania, niko Dar es Salaam, lakini mi ni mzaliwa wa Mpanda Katavi. Nipo Dar es Salaam kwa ajili ya kazi yangu ya ngumi.
Watu wakisikia Mpanda, Sumbawanga, kichwani kwao kuna kuja vitu tofauti.
Okay.
Zana hiyo unaitwaje? Kwa sababu watu wakisikia Sumbawanga tu kuna vitu fulani huwa wanavihisi.
Ya, ni kweli sijajua kama nitakuwa nipo kwenye mawazo yako. Naamini watu wakisikia Mpanda, wakisikia Sumbawanga wanajua huko ndiko yanatoka mazao mengi, huko ndiko vinatoka vyakula vingi, huko ndiko kuna utalii mwingi, kama hususa kama kwa sababu Mpanda Katavi, neno Katavi kuna mbuga pale iko ya wanyama ambao ndio inaitwa Katavi National Park, ambao kuna wanyama wazuri, kuna twiga mweupe, yani mweupe mweupe kama tishu, yani hata tishu ikasubiri.
Ndio. Mweupe kama tishu.
Kwa vivutio kama hivyo vipo, na hii si labda wengi wakisikia Mpanda Katavi wanahisi hivyo. Sijajua kama kuna kingine cha wanafikiria wao.
Changamoto ni zipi katika kazi yako ya ubondia? Changamoto kubwa ili msikilizaji sasa hivi anasikiliza ili ajue akitaka kuingia pengine kwenye kazi hii ya ngumi ajue changamoto za kazi yako.
Changamoto zipo hususa kama ndio ukiwa unaanza kujitafuta. Yani nikizungumza ndio ukiwa unaanza kujitafuta, yani bondia unaanza kuibuka sasa, unataka ufike kwenye peak. Huwa kuna watu wanakuja wanajitokeza kujifanya kama wanataka kukusaidia. Yani wanakuja wanasimama kama wanataka wawe manager. Umeona? Sasa watu kama hao wanakuja katika njia mbalimbali, kweli wanaweza kukusainisha mikataba. Ambapo hicho mimi nakwambia ni kitu cha kimeshanitokea. Mtu anakuja anakusainisha mkataba ambao atakuwa yeye na akidai atakudumia katika shughuli zako zote za boxing, atakusimamia katika hali yote ya upiganaji. Umeona? Then katika masuala ya mapato mtakuwa mnagawana.
Mtakuwa mnagawana.
Yeah.
Sasa hii ni Mjini Shule, tunaangazia watu walioingizwa mjini na kutapeliwa.
Yeah.
Tunataka tupate kisa chako, ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye timing za wajanja na wakakutapeli wewe kama bondia, pengine kipindi ambacho hujawa bondia au sasa hivi ukiwa ndani ya bondia na ngumi, tunataka tusikie kisa kutoka kwako.
Yeah. Kweli naweza nikasema nilipigwa.
Ulipigwa na kitu kizito.
Maana nasema yaani hapo nimepigwa kwa sababu mkataba unasimamia katika sheria na haki.
Ndio.
Maana mkataba unaposaini huwa unakuwa una mipaka yake.
Mipaka, taratibu,
Yoyote atakayeweza kukiuka mkataba anawajibika na mkataba.
anawajibika.
Sasa mimi nilivyoingia mkataba na bwana na huyo jamaa, baada ya muda alishindwa mkataba.
Hii ilikuwa Tanzania ama nje ya Tanzania?
Ilikuwa Tanzania. Alishindwa mkataba. Alivyoshindwa mkataba akagundua sasa yeye ndio inatakiwa awajibike. Kwa sababu yeye ameona yeye ndio inatakiwa awajibike, akanizunguka mimi chap.
Kwa hiyo mkataba mlikuwa mmekutana ama ilikuwa kwa njia ya simu? Wewe ukiwa mbali Katavi huko Mpanda na yeye alikuwa sehemu husika nyingine.
Unajua mwizi anakuja kwa njia tofauti.
Mwizi anakuja anajigeuza vipi?
Kwa njia tofauti. Yaani kwa sababu kuna mtu akisha, mfano mimi naweza nikagundua kwako nina faida hata baadaye.
Okay.
Naweza nikajidumbukiza mdogo mdogo kwa sababu najua nina faida baadaye.
Na mimi yani.
Iye na wewe kuna kitu hapa lazima, kuna pesa lazima niipate baadaye. Umeona? Basi mimi ndo najidumbukiza. Lakini kutokana sasa naona uongo uongo na nimejitahidi kuufeki kwako imeshindikana, kwa hiyo inabidi sasa nitengeneze mazingira mengine. Mfano ndio kama yule bwana baada alivyonisainiisha yule mkataba, mimi nilisaini kwa haraka haraka kwa sababu mimi nilikuwa kwanza na mimi lengo langu nataka nitoke kwenye boxing. Yeah, yani nionekane, niweze kucheza ngumi kwa amani. Basi nikasaini ule mkataba haraka. Nilivyosaini ule mkataba haraka haraka, tukaanza kufanya shughuli ya boxing. Baada ya muda yule bwana kashindwa mkataba. Masheti yeye mwenyewe katoka nje ya mkataba.
Katoka nje.
Ya mkataba.
Ya mkataba.
Alivyotoka nje ya mkataba, alichokifanya ni nini? Ni kunitengenezea mimi kesi. Kanitengenezea mimi kesi kwamba mimi ndio nimfanyaje, nimeshindwa mkataba. Kwa sasa yeye kashindwa kuterminate mkataba, kashindwa kuukata ule, kuvunja ule mkataba, akaja kunigeuzia mimi kesi.
Mkataba umeshinda.
Kwa alivyokuja kunigeuzia mimi kesi, akahitaji nimlipe pesa. Nimlipe pesa shilingi ngapi sasa?
Kiasi gani cha pesa ambacho yeye alikihitaji?
Kaja kwanza na document ya kwanza, anataka nimlipe milioni 20.
Milioni?
20.
Bwana we, pesa nyingi.
Endapo milioni 20, mimi na yeye tumekaa kwenye kazi ndani ya muda wa miezi 9. Anataka milioni 20. Kaenda karudi. Kanisikia tayari make tayari baada mimi kwa tayari nimeshambwaga nilipogundua huyu mwizi mjanja mjanja tu.
Au tunaweza tukasema kwa naniu Kiswahili fasaha tunaweza kusema huyu tapeli.
Huyu tapeli. Baada ya mimi nilipogundua huyu tapeli mjanja mjanja, niliachana naye. Sasa nilivyoachana naye, mimi nilichokuwa sijakigundua ni ule mkataba wa tayari nikawa nimeshausaini. Ndio ukawa shida kwangu.
Uli usaini kabisa.
Nilisaini sasa mimi sinataka ni 20.
Milioni 20 mezani. Wewe ukaingia tunasema tamaa mjomba, ama ilikuwaje?
Ndio nitoe ile milioni 20 ndio nifanyaje? Baada ya kwa yeye kashindwa, akaanza kuleta malalamiko kwamba madai ni nimrejeshee ile milioni 20. Kitokeo cha hapo kanisikia nimeenda nchi gani? Nilikwenda Dubai.
Dubai.
Nilipokwenda Dubai nikashinda, nilivyorudi akaja na fomu nyingine tena inatakiwa nilipe milioni tena 30.
Bwana we.
Ina maana jumla zile milioni ngapi?
Hiyo itakuwa 50.
50. Sasa nilipofikiria nikasema hapa sio kweli. Ikabidi na mimi mwenyewe nikasimama kidete, nikaenda kuzungumza na uongozi, uongozi ukalisimamia. Basi ikaonekana jamaa hana,
Ana kesi au wewe una kesi?
mimi sina kesi, ikaonekana sina kesi. Hata jamaa mwenyewe yeye alikuwa anataka kufanya utapeli.
Utapeli, akupige.
Kwa yeye alikuwa anataka anipige kiufupi.
Kwa hiyo wewe ulinusurika kuingia kwenye mtego huu wa kupigwa.
Kwa nilinusurika kuingia kwenye mtego wa kupigwa. Kwa sasa ni kwa nini nimeizungumzia hapa? Ni kwa sababu watu kama hao wapo na bado wanaishi.
Sasa wewe wito wako kwa serikali ya Tanzania ni upi juu ya hawa watu?
Ni kuwa macho, kwa sababu sio kwenye boxing tu. Mimi naamini hata kwenye mpira watu wapo. Kuna mtu anakuja ni direct, oh, nataka nikusaidie utoke nikupeleke timu fulani, nikupeleke timu fulani. Hao wengi nimeona wanapigwa sana.
Makanjanja
Au makanjanja. Au tena hususan kwenye mpira ndio wengi wanapigwa sana.
au vishoka?
Vishoka. Wengi wanapigwa sana. Tuma hiki, tuma hiki, tuma hiki, akituma imeisha.
Imeisha hapo.
Sema mimi hii, yani yeye ni kama panya. Yani anang'ata huko anapuliza, anang'ata huko anapuliza.
Anapuliza, anapuliza.
Kwa hiyo sasa alikuwa ananiweka kwenye target. Sema bahati mbaya target zake alivyoona zimeferi, basi ikawa hivyo. Umeona? Lakini nishai kupigwa tena nje na hiyo.
Unaendelea tena kwenye matukio ya kupigwa, usha kupigwa. Sasa hii umepigwa ukweli.
Nimeshapigwa tena. Hii sasa yenyewe ndio nimepigwa ukweli.
Ehe, ilikuwaje hii?
Unajua katika harakati za upambanaji kufuatilia maisha, ni kweli mkoani kwetu huko Mpanda huko.
Mpande.
Kuna michongo fulani ilitokea. Sasa ile michongo ilipotokea, bwana mmoja, kuna jamaa yangu, rafiki yangu, akaniambia, bwana mimi na mjomba wangu, hizi mishe ndio mishe zake anaziweza.
Za boxing.
Shughuli nyingine tu, kuna shughuli anaziweza. Kwa hiyo sasa hii yeye anakuunganisha moja kwa moja.
Shughuli gani ambayo msikilizaji anataka kusikia?
Hii bwana, hii shughuli kidogo kwa sababu hii nyeti, hii secret kwa sababu kuna vitu vingine tu umeona?
Nyeti. Hii secret inaitwa. Haviruhusiwi kwenda hewani. Lakini msikilizaji ameshaelewa kwamba issue gani.
Yeah, ajue tu kama nimepigwa. Inabidi tu ajue nilipigwa. Hataki kujua nimepigwa na nani katika mishengo, ila ajue.
Sio kupigwa ngumi, yani umepigwa.
Nimepigwa mfukoni.
Ehe, ikawaje?
Umeona yule bwana yule rafiki yangu mimi kaniunganisha naye. Sasa na mimi nikaamini kupitia, unajua usimwamini hata rafiki yako kwenye mambo ya pesa. Cha kwanza.
Mpenda anatoa tips hizo kwamba usimwamini.
Yeah. Hata rafiki yako kwenye swala la pesa.
Hata mimi hapa wewe nisikuamini.
Usiniamini kwenye swala la pesa.
Wewe mimi usini bwana.
Nisikuamini. Wewe mimi sasa naweza nikaja nikakwambia ndugu yangu wewe samahani kidogo. Nime labda nimekuta ndugu yako pale si hivi na hivi na hivi na hivi.
Ehe.
Mlete pesa nimpelekee.
Utapeli huo. Huo ni utapeli huo.
Wewe utanipa hela, kumbe mimi ni gari yangu imeishiwa mafuta. Naenda nikaweka mafuta afu baadaye tutakuja tuombane msamaha.
Ehe, ikawaje sasa hapo?
Umeona? Yeah. Kwa sasa niliamini kutokana na kwa kuwa aliyenipa hii issue ni rafiki yangu. Kwa mimi nikaamini moja kwa moja kwamba hii issue ni ya ukweli. Yule jamaa basi akaniambia, "Oh, sasa sikiliza. Tuma 500,000."
Bwana wewe.
Sasa sikiliza, kuna fomu inatakiwa nikujazie. Tuma 500,000. Halafu ukituma 500,000 inatakiwa uende sehemu fulani, ukapige picha, Umeona, ukapige picha ya passport size afu zenu utanitumia kuna, yani anaelekeza ile kisomi katika ile hali ya document si na nini na nini, ile anakuelekeza ile ufundi zaidi ile katika hali ya document, angalia yani picha, vaa shati safi, yani anakupanga, anakupanga.
Anaelekeza ni software kuweka nini, shati la kanisani.
Sasa mimi hofu ya kujua huyu anaweza kanibia nikawa sina, kutokana na rafiki yangu ananiambia mjomba wake. Nikaingia mfukoni nikatuma 500,000.
500,000 live ukaituma.
Ring. Wow, sawa sasa hapa tayari umeshatuma basi fresh. Au fresh. Nimekaa tunaendelea. Sasa subiri. Mwezi wa 3 ya nitakucheki, natakiwa uondoke uende sehemu fulani. Nikasema sawa.
Anakutajia nani utasafiri nchi nyingine.
Nitasafiri mikoa.
Mikoani.
Basi imekaa, akaja imekaribia mwezi wa 3 kanipigia simu. Sasa sikiliza. Nisikilize, katika hii shughuli ya hizi nafasi bwana, kumekuwa kuna mkanganyiko kidogo.
Bwana we, picha linaanzia hapo.
Kumekuwa kuna mkanganyiko kidogo. Sasa cha msingi hapa mimi na force. Hapa mimi na force na wewe jina lako lakini limeshapendekezwa. Ila sasa hapa inatakiwa tupate 200,000 ili tuweze tufanyaje?
Tena 500,000 jumlisha 200,000, 700,000.
200,000 700,000. Ili tuweze kumtumia, tuweze tukumpa huyu ambaye wanamuita tuseme meneja, ili jina lako liweze kupita moja kwa moja.
Meneja.
Oya.
Na mameneja wanakuwa na vitambi fulani hivi.
Wana vitambi vya uchwara vile.
Vya uchwara fulani hivi.
Nikatuma 200,000. Nimetuma 200,000, kimya.
Kimya.
Imefika mwezi wa 3 nikajua tayari tu hapa nishapiga.
Ushapigwa.
Nikamfuata jamaa, nikasema wewe vipi huyu mjomba wako ikoje? Yeye mwenyewe anajingatangata. Wa vipi mbona simuelewi? Nikajua tayari kwa hapa nitakuja nitagombana na jamaa yangu. Huenda hata yeye huyu bwana kamtumia tu mjomba wake. Bwana nitafutie watu wanaotaka mishe hizi na hizi na hizi na hizi. Afu yeye mwenyewe hata yeye asiwe.
Pesa zimetoka kwako zimeenda kwa jamaa, afu zikaenda kwa huyo.
Yaani mimi sijampa jamaa. Kwa sababu tayari jamaa kashaniunganisha naye, nikawa namtumia moja kwa moja.
Umempa? Kakuunganisha naye. Unamtumia moja kwa moja.
Ila yeye jamaa anamwambia mjomba kaniambia 1 2 3, si tayari ni rafiki yangu. Na mjomba kaniambia 1 2, mtumie na katuma. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo nikapigwa kama 700,000.
700,000.
Umeona? Na hiyo bwana, yani inatakiwa hata Watanzania wajue.
Sasa sasa hapo Watanzania wajue lipi wajue kutoka kwako?
Inatakiwa Watanzania wajue. Kwanza kitu kimoja, matapeli wao wapo.
Wapo.
Ambapo hata nimeshaona kuna wengine nakiingia mitandao nakuta kuna wengine wanatangaza nafasi za kazi. Kuna wengine
Mshahara shilingi ngapi hapo wanatangazaga?
huwa wanatangaza kuanzia 500,000. Mshahara 500,000.
Hiyo kazi ni kazi gani?
Hiyo kazi ni kazi gani?
Tunajiuliza mimi na wewe na msikilizaji.
Yes. Kuna mwingine nimewahi kumkuta kwenye mtandao tena TikTok. Anazungumza, anatafutia watu kazi Dubai. Anatafutia watu kazi German. Umeona? Na anataja paka na pesa.
Kiingereza hujui jamani.
Sasa wewe connection ya Ujerumani na hapa which is which umeipataje?
Which is which?
Alafu cha kwanza unasema ili kufanya process utatuma 500,000, yaani utatoa 500,000 tuanze kukupambania visa, tuanze kufanyia. Sasa ule wote ni utapeli. Ule wote ina maana sasa kwa hiyo dada zetu sisi tunataka wajue. Ndio maana ukuta dada zetu hata huko kwao majumbani kwao wengine kutokana wanataka pesa tu wanadiriki kuiba pesa hata ndani mwao ili watoe 500,000 kwa sababu ameshaambiwa usafiri upo.
Unaenda kukaa Dubai, maisha mazuri, utalala na kuamka, mswaki wa kompyuta.
Umeona? Ehe, ndege tiketi anatumiwa kila kitu. Maisha mazuri. Kila kitu.
Yaani mswaki unatoka pale unakuja kukusugua meno.
Kila kitu. Yaani kila wewe kazi yako tu ni kupanga panga tu vitu. Matokeo yake anatuma 500,000, 500,000 inapigwa.
Imeisha. Wengine wanafikia hatua mpaka wanaiba hati za nyumba za wazazi wao.
Yes, wanaiba, wanaweka vitu leani kwa ajili ya kupata vitu kama hivyo. Alafu matokeo yake yanakuwa kwa hiyo sasa uangalie wizi umeshakuwa mkubwa sana wa utapeli kupitia njia ya mitandao.
Mitandao.
Kwa sababu sana kinachofanya utapeli huo sana ni simu. Unajua mtu kuja kukutapeli hivi bayana hivi na kidogo inakuwa ngumu.
Titi for tat inakuwa ngumu.
Hii inakuwa ngumu, yani hiyo mpaka akuotee sana. Yani mpaka akuotee sana kwa sababu ila kwenye simu ni rahisi sana kushawishika.
Akuote. Sasa tumeona kwamba Pius Mpenda amepigwa 700,000 taslimu bila chenji kurudi, yani zikaenda fya. Na sasa wale watu ambao wamekutapeli sasa hivi wanasikiliza 94.5 Sibuka FM, wewe unawatumia ujumbe gani sasa?
Mimi na kwa saizi yani kupitia Sibuka FM 94.5, niwaambie tu kidogo kitu kimoja.
Anasikiliza.
Waliniweza.
Walikuweza.
Waliniweza kwa sababu siwe sasa imeshakuwa ni muda sana.
Hivi unaamini kwamba wale watu walitumia kalumanzila kadawa fulani?
Siamini katika ushirikina.
Auamini katika ushirikina?
Siamini katika ushirikina.
Je, unaamini kwamba wale watu waliokutapeli wewe walikuwa wote ni wamoja, walikuwa sehemu moja?
Kwa sababu kuna rafiki yangu alafu kuna muhusika ambao yani tuseme kuna rafiki yangu na tapeli.
Kuna muhusika Na tapeli.
Sasa sijajua tapeli nani.
Au yule jombi yule.
Au hapa mtukati huyu.
Kwanza tucheke hapo.
Kwa sababu sasa mimi nikikaa huwa nikikaa nikijiuliza, wewe rafiki yangu hujajua mimi nataka nini? Cha kwanza, hujajua nataka nini. Ila unakuja unaanza bwana Pius Mpenda bwana kuna mchongo 1 2 3 1 2 3 1 2 3.
Mchongo Unataka kwa nini mimi?
Nimekwambia mimi nautaka. Kumbe sasa akili zangu na mimi zikaza kijinga na mimi nikaelekea tu kule kule, kwa kumbe niletea mchongo basi. Kwa hiyo inatakiwa tu kiufupi tujitambue.
Watu wajitambue kuhusu hawa nani matapeli.
Yeah.
Sasa mimi nataka uambie neno moja tu.
Yes.
Manake Sibuka FM inasikika Dodoma pale tunasikika, Mwanza tunasikika, Shinyanga tunasikika, Geita tunasikika.
Okay.
Nataka uwape sasa ujumbe. Na sasa hivi kwamba wazingatie wewe ni bondia.
Yeah.
Manake umeshinda mikanda miwili ile pale ile.
Yes.
Manake ukikutana nao sijui utawafanya nini. Hebu toa ujumbe.
Au matapeli?
Hawa walikupiga 700,000.
Mimi kiukweli naweza nikasema nimewasamee bure. Kwa sababu nimewasamee bure kwa sababu hata kutapeliwa napo nilikuwa ni moja ujinga wangu.
Umewasamehe?
Ni ile yani kutapeliwa ni moja ujinga wangu.
Umepigaje hapo? Umesemaje?
Yani kutapeliwa imekuwa ni moja ya ujinga wangu. Kwa sasa kwa sababu japokuwa nimepitia mgongo wa mtu naye mfahamu ndio nikatapeliwa, lakini napo nilijiaminisha sana.
Ndio.
Ndio maana nilikwambia kwenye swala la pesa ilitakiwa kumwamini hata rafiki yako wa karibu.
Ndio.
Inatakiwa uhakikishe mwenyewe ujue hiki kitu kinawezekana ndio ukifanye.
Ukiingie.
Kwa hiyo nimetapeliwa kwa ujinga wangu. Kwa sasa yeye tayari unajua Mwenyezi Mungu katuleta duniani. Ndio maana sijawahi kuona kuna mtu anakufa na njaa. Ina maana kila mtu atajua anakula kwa staili gani.